Okay.
Kwa Chief Godlove.
Lesa.
YouTube kasema anarudisha.
Okay.
Hebu nipe hiyo kodi bwana Tony wewe.
Okay, okay.
Hebu nipe kodi.
Okay. Afu huwezi amini. Lesa wewe Lesa na Chief Godlove mna connection gani? Yaani huwezi amini kila Lesa, kila muda Lesa ukiniuliza kuhusu Chief Godlove nakuta message yake.
Manangiri yangu ni makali mno. Huyo limeisha. Manangiri yangu makali mno. Haya, niambie. Anasemaje?
Naomba nianze konvo yangu na Chief Godlove toka pale ambapo tulimtafuta jana ili aweze kutupa majibu, kwa sababu msanii wake anasema amemblock kila sehemu, si ndio?
Kombo yako. Okay. Sawa.
Hampati. Kodi hapa. Nilimtafuta Chief Godlove kwa kupiga simu.
Sawa.
Akaniambia, akakata simu, alafu akarudisha ile message nani? Nikajitambulisha Tony 16 kutoka Crown Media mkubwa. Akaniambia niambie, nimwambia naomba tuongee kidogo kaka kuhusu malalamiko ya kijana wako Tigan Toes, maana nimeona ujumbe wake wa kulalamika kuhusu wewe.
Okay.
Akasema niko busy kwa sasa. Nikasema nikucheki saa ngapi kaka? Akaniambia unataka tuongelee nini hapo?
Okay.
Nikamwambia hivi, anadai umechukua YouTube yake ila ameomba umrudishie aendelee na kazi, ila kwa bahati mbaya hakupati mitandaoni na kwenye simu anadai umemblock.
Ndio.
Msaidie mdogo wako kakaangu. Ile message ya msaidie mdogo wako kakaangu akaijibu aya. Chifu huyo. Nikamwambia aya unamaanisha nini? Unamrudishia au ni mali ya lebo bado? Maana unajua lebo unaweza ukatoka afu vitu vikabaki kwenye lebo.
Yeah. Yeah.
Akaniambia wewe kama nani?
We.
Ndio. Nikamwambia mimi ni mwandishi kaka. Msanii ameongea kwa upande wake, so nilitaka kusikia kutoka kwako ili tu balance taarifa za pande zote mbili kwa upendo tu kaka yangu.
Oh yeah, ni kweli.
Akaniambia hivi, ndo message kanijibu sasa hivi. Msanii angeitaka YouTube angenitafuta mimi niliyelipa hela za audio, video na promo mpaka akaposti Instagram na akaja kufanya interview. Shida yake sio YouTube, shida yake a trend, asha trend, YouTube hapewi. Yaani labda nirudie hii message kwa ambao hamjaelewa. Msanii angeitaka YouTube, Tigan Toes yule wa jana, msanii wa Chief Godlove rapper aliyemtambulisha baada ya Pipi Jojo Scorpion, jina lake kasahau.
Scorpio. Hadi mwenyewe hajui jina.
Sikiliza Lesa. Kasema msanii angeitaka YouTube angenitafuta mimi niliyelipa hela za audio, video na promo mpaka akaposti Insta na akaja kufanya interview. Shida yake sio YouTube, shida yake ya trend, asha trend, YouTube hapewi. Na kurudisha nyuma, jana msanii alisema kwenye vitu walivyokubaliana wapeane ilikuwa ni handles za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na TikTok.
Sawa sawa. Na TikTok.
Lakini YouTube hawakuwa na makubaliano yoyote. Kilichotokea, Tigan anasema alikuta tu notification email yake imetolewa kwenye umiliki wa YouTube ya kwake ambayo hawakuwa na makubaliano yoyote.
Imehama.
Katika kupambania akagundua ni Chief Godlove kaichukua. Anasema alimpigia akamwambia, mkubwa, YouTube vipi, mbona kama imechukuliwa na wewe alafu hatujakubaliana? Kwa mujibu wa Tigan Toes, anasema Chief Godlove alisema usijali, mimi ndo nimeichukua. Baada ya kurelease kazi za kwanza tutaanza kurelease kazi nyingine baada ya kusaini nini mkataba, then utarudishiwa, utaendelea kuitumia. Bahati mbaya msanii hajasainishwa mkataba. Msanii akimtafuta bosi amemblock Instagram, WhatsApp na kwenye message. Hapa Chief Godlove anasema msanii angeitaka YouTube angenitafuta.
Okay.
Lakini msanii alimtafuta na amemblock kila sehemu, sasa angemtafuta vipi? Na watu wake wa karibu msanii anasema amewacheki wote, na baada ya kuambia shida yake wamemblock.
Aise, kazi ni kubwa sana hiyo, naamini tutaendelea kutafuta. Hapo tu muongezee.
Au tumcheki Tigan Toes tumwambie bwana jamaa akasema YouTube hakupi au atachanganyikiwa.
Huyo Tigani huyo sasa atachanganyikiwa zaidi.
Tuombe msaada au?
Hapo sasa cha kuongezea labda hapo kwa chifu sasa.
Kwa nani? Lesa nikupe namba. Maana mimi haya majibu au vipi? Hebu niongeze nini? Niambie.
YouTube hapati. Sasa ni kwamba ni mpaka alipe hizo pesa za promo na kushutiwa video, ama ndio hapati kabisa. Yani tujue kwamba ni mpaka alipe hizo gharama, lakini kulikuwa kuna hayo makubaliano jamani. Mimi nachoka.
Ngoja.
Haya.
Bwana DJ Diomi yuko hapa, tumemaliza hivyo na cards na utazipata baadaye kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tulia hivyo hivyo. Na mama
Nasema hivi, YouTube hapati hadi arejeshe pesa ulizozitoa au kuna utaratibu mwingine mlikubaliana? Hiyo message mbaya.
Sio imekaa kibos kabisa.
Haiwezi ikamtrigger tajiri.
Ikamtrigger hapana.
Na yuko online hapa.
Hapana. Tajiri hatuwezi kumtrigger bana, si tajiri tunaelewana naye vizuri kabisa. Yaani mambo ya kuzungumza kama vijana tu. Watu ukute waliteleza kidogo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeah, vijana wa vino wamefika. Basi sawa.
Hapo na nimemuongezea message nyingine Chief.
DJ Tiomi.
Nisaidie kaka hizi taarifa ili story ikamilike, si ndio? Kwa hizo ndio bwana taarifa kutoka kwa Chief.
Kwani una ngoma ya Tiga Ntozi hapa DJ Tiomi?
Ndio kamaliza nayo.
Oh.
Au na ngoma ya Chief Godlove? Maana Chief Godlove pia naye ana ngoma vile vile, anafanya muziki kweli jamani. Chief Godlove naye ana ngoma.
YouTube?
Kawashirikisha wakina Country, wakina Moni.
YouTube?
YouTube hapewi. Hiyo ni nzito. Jamani, msaidie bwana mdogo wako Chief.
Ndio.
Turudie.
Huyu hapa.
Da.
YouTube?
Hapewi kwa mujibu wa Chief tajiri.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Malizana na mambo yako.
Pantaka.
Hauna kazi za watu. Maana unajua kuna watu wana kazi za watu.
Pantak shida. Yaani pantak shida na mtu.
Pantak shida ni jipate wewe, utajua utaondoka na Vodka 21, utaondoka na Smirnoff Ice, Guarana, Apple Punch.
Pantak shida. Oh. Oh. Oh.
Wewe amua wewe tu cha kufanya.
Jamani. Double black Guarana hapo.
Double Black Guarana, hakikisha tu una umri wa miaka 18 na kuendelea. Hakikisha unakunywa kistaarabu ili vitu vyote viende kistaarabu staarabu. Tu maana ukiangalia hata packaging tu ya Smirnoff ya kistaarabu.
Oh yeah. Ni ustaarabu.
Yeah man. Sasa kwa nini mnywaji usiwe mstaarabu?
Hakikisha una enjoy na kufurahia huu ustaarabu kuanzia mwaka 1864 watu wana enjoy tu ustaarabu. Vodka namba 1 ulimwenguni, wewe sijui ni nani, lakini naomba nikwambie hivi, hakikisha unaingia katika ulimwengu huu ili upate kuenjoy. Tukiwa tunaongea hapa unakuwa unaongea lugha moja. So the Throne naona jidai na hiyo Smirnoff. Basi kama vile ndo wao, ndo sisi.
Si ndio?
Ndo sisi. Sasa tuna Smirnoff sisi ndo sisi.
Tutafanyeje?
Jamani, hakikisha tuna enjoy vizuri, tunakukaribisha katika ulimwengu huu hapa wa international ili mambo ya mazuri na ujisikie poa kabisa. Sasa hii ni time ya kuconnect dunia.
Of course.
VPN iko on, iko on. To connect baba.
Duniani kwa moto kiukweli, duniani kwa moto.
Okay.
Kama unafuatilia vizuri hapa katikati FIFA World Cup walitangaza kwamba kuna ongezeko la activities kwenye World Cup ya mwaka 2026 ambayo imekuwa ni kitofauti, unajua inaenda kufanyika Marekani ya Kaskazini, North America.
Yeah. Okay. Uh-huh.
Na moja ya activities ambazo wamezifanya, wameona sio mbaya kama tukiiga kwa watu waliofanikiwa. Wenzetu wa American football wenyewe waga wana kitu kinaitwa Super Bowl halftime show ambao waga wanaifanya kwenye ile final game ya yale mashindano ya ligi yao ya Marekani, wenyewe wanaiita National Football League ya man. So football wameona sio mbaya kwa sababu last year kwenye hii Super Bowl aliperform Kendrick Lamar. So Super Bowl nadhani walipata experience, wameona, I mean, FIFA World Cup walipata experience kutoka Super Bowl, na kwa mara ya kwanza duniani World Cup ya mwaka 2026 ambayo inaenda kufanyika North America, kutakuwa kuna FIFA World Cup halftime show ambayo na yenyewe ni performance kama ambavyo inakuaga kule Super Bowl halftime show.
Yeah. Huh?
Na mwaka huu anaenda kuperform hiyo Super Bowl, I mean FIFA World Cup halftime show, anaenda kuperform Shakira. Hii inakuwa ni World Cup yake ya 4 ana perform.
Oh.
Ana perform pia Madonna, lakini pia wataperform BTS au BTS ya man.
Ooh. BTS.
Watu wabadi kabisa, watu wana influence, ni watu ambao wana mashabiki wengi duniani.
Au BTS yao.
Umenielewa sijui? Sasa hiyo ndio list.
My handsome.
Aenda kuperform lakini lesa, aende kuonesha pale unyama sijui eti Wensa mdiomi vipi?
Jamani. My handsome boy.
Eh? Sasa Shakira na Burna Boy wametengeneza official World Cup anthem.
Okay.
Inaitwa Dai Dai.
Die die.
Yeah, ni ngoma ambayo video yake imetoka juzi japo ni ya AI, lakini Shakira anaonekana yupo na Ghetto Kids kutoka Uganda kama dancers, na ameshawapa mchongo, wataenda kuperform naye kwenye finali ya kombe la dunia Marekani.
Uganda. Wow, safi.
Ghetto Kids noma kabisa.
North America.
Baada ya na Ghetto Kids walianza mwaka 2017, walienda Marekani kuperform kwenye main stage ya BET Awards, walienda kuperform na French Montana pamoja na Swae Lee. So this time inaenda kuwa mara ya pili, walienda Marekani tena kule kule kuperform FIFA World Cup halftime show. Na naomba nikwambie ni siku ya finali, dakika 45 halftime pale.
That's beautiful.
Maanake dunia nzima wanataka kujua nani anachukua kombe la dunia.
Watakuwa wanaangalia.
Alafu ndo hapo wanapoingia vijana wetu kutoka Uganda, the Ghetto Kids. Sasa story sio hiyo. Story ni kwamba tayari tunayo official anthem ya World Cup 2026 ambayo ni Dai Dai kutoka kwa Shakira na Burna Boy.
Yes.
Okay, before sijakupa hii story, kwa mtu ambaye anajiuliza Shakira hii ni World Cup yake ya 4 kuperform how? Kwa mara ya kwanza ana perform FIFA World Cup kwa sababu haijawahi kutokea hii halftime show.
Yeah.
Lakini kwa mara ya 4 ana perform World Cup. World Cup ya kwanza ya Shakira aliperform mwaka 2006 Ujerumani, na ile ilikuwa ni closing ceremony.
Okay.
Na mara nyingi World Cup wamekuwa na sherehe mbili, ya performance ya opening na closing.
And closing.
So sasa hivi zimekuwa tatu na ya halftime ya finali. Shakira aliperform World Cup yake ya pili ya mwaka 2010 kama unakumbuka, South Africa hapo kwa Madiba. Waka waka na alifanya official anthem pia hiyo waka waka. 2014 Shakira alienda kuperform Brazil World Cup mara ya tatu.
Okay.
Kwa mara ya nne, I mean mara ya nne 2022 ya kuperform Qatar. Ila hii hapa sasa anakuja kuperform wapi? North America.
South. Okay.
Umenisoma.
It's North America.
Sasa story sio hiyo. Story ni kwamba Shakira na Burna Boy ndo ana official anthem ya World Cup. Juzi Juni 1, tarehe 1 mwezi wa 6. Kijana wenu tena IShowSpeed, streamer ambaye alikuja pia na Afrika akafanya tour akazua gumzo kubwa sana. IShowSpeed huyu kijana mwaka 2022 kwenye World Cup ya 2022 alitengeneza wimbo wa World Cup unaitwa World Cup, World Cup.
Okay.
Au vipi? Ulifanya vizuri sana na ulikapata zaidi ya views milioni 200 YouTube. Kitaalamu ulienda kuwa mkubwa kuliko hata official anthem ya World Cup ya mwaka ule. Umeelewa? Mwaka huu sasa juzi Mei 14 ilitoka Dai Dai official anthem ya World Cup. Ila juzi Juni imetoka ngoma ya IShowSpeed nyingine inaitwa World Cup Champions 2026 au WC26. Ninavyokuambia mamangu hadi sasa hivi. Ninavyokuambia hadi sasa hivi.
Unavyonieleza.
Hadi sasa hivi streams au namba ya wasikilizaji na watazamaji kwenye platform mbalimbali ukizicollect na ukichukua streams na namba za wasikilizaji na watazamaji mbalimbali za official anthem ya World Cup ambayo kaifanya Shakira na Burna Boy, ukicollect unakuja kupata ardhi na mbingu. Yaani vitu vimeachana mbali sana.
Mbali.
So hapo IShowSpeed anakuja kutuonesha nguvu ya internet culture. Ni kwamba mwanetu amepata views nyingi, amepata numbers nyingi kwa muda mfupi ndani ya siku mbili ukilinganisha na ngoma iliyotoka tarehe 14 mwezi Mei hadi leo.
Okay.
Ame surprise views wengi sana kutoka kwa watu tu ambao wenyewe wanamshabikia yeye kama mwanamitandao, streamer maarufu duniani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa watu wanaanza kuisemea kwamba hiyo ndio yeah, wenyewe wanasema it's an official World Cup anthem kwa sababu tayari we have official World Cup anthem.
Iwe. Anthem, yeah.
Umenielewa? So hadi sasa hivi FIFA World Cup kwenye post page official ya FIFA, page official, watu wanavodondoka kwamba bwana official anthem yetu bwana sisi ni ya IShowSpeed, IShowSpeed.
Ni ya Aisha.
So FIFA World Cup wameenda kucomment kwenye page ya IShowSpeed alivyo introduce ile ngoma, kwa sababu IShowSpeed pia na yeye aliwaomba FIFA, please you can consider hii kazi kama miongoni mwa kazi ambazo zitakuwa zina represent World Cup 2026. FIFA World Cup wameenda kucomment kwamba tutawasiliana, usijali. Maana yake watu wengi wanaona kama mwaka 2022 walifeli kumu attach mwana na ile celebrations za FIFA, so mwaka huu anatazamia labda jamaa anaweza akapata shavu since kwenye ngoma yake alichokifanya nadhani hicho ndio kimewachukua watu wengi sana na watu wengi wamependa.
Yeah.
Picha linaanza huyu jamaa, ngoma yake inavyoanza intro, ametaja nchi zote zinazoshiriki kombe la dunia mwaka 2026.
Okay.
Kuanzia za Afrika hadi za huko Ulaya zote, umenielewa? Kwenye video yake ameweka bendera za mataifa yote ambayo yanashiriki kombe la dunia la mwaka huu, lakini pia ameenda kushoot na mashabiki wa mataifa yote ambao wapo kwenye kombe la dunia la mwaka huu.
Nakubali.
Ila speed yeye IShowSpeed, kwa sababu mara zote amekuwa akionyesha love yake kwenye football na amekuwa ni shabiki wa Cristiano Ronaldo, ipo wazi, kila mtu anajua ni shabiki wa Cristiano Ronaldo.
Yeah.
So hata kwenye video ya hii ngoma yake ya Champions, World Cup Champions, kwanza amevaa jersey ya Portugal, Taifa ambalo anatokea Ronaldo. Lakini pia amevaa jezi namba 7 kama ilivyo CR7.
7.
Yeah man. So ni kitu ambacho amekifanya, watu wengi wamekipokea vizuri. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hiyo, kutoka kwa star wa streaming hadi kwenda kufanya muziki wa soka duniani umefanya vizuri. IShowSpeed hapa anachokifanya ni kuonesha tu nguvu ya internet culture kwamba kuna unyama, you can be a content creator na ukafanya mambo makubwa ambayo yana impact kubwa duniani kwenye engo tofauti, kwa sababu internet ina impact engo zote na kila mtu anaitazama.
Tunaisikiliza ngoma gani sasa leo?
Bwana, Dai Dai tumeshaisikia sana. Ghetto Kids ameshafanya hadi challenge na nini, leo inabidi tusikilize ya IShowSpeed World Cup Champions.
Basi ndio ambao tunamalizana nayo Jumatano ya leo. Imekuwa ni nzuri sana. Asante sana wewe ambaye umeamua kutusikiliza kwa siku hii ya leo. Umetisha kinoma noma. Kesho tena ni siku itakuwa ni nzuri.
Yaman.
Kesho is TBT and you know how we do it.
TBT tena. Noma.
Unajua namna ambavyo Thursday zetu tunazipeleka na inakuwa ni vizuri kweli kweli, kwa sababu ni maandalizi ya Throne Party ya Ijumaa na mambo yanakuwa mazuri sana.
Yaman. Si ndio?
Asante sana kwa DJ D Omi, umetisha kinoma noma.
Oya Lesa, huyo zungu hapo mjini Instagram, clip zake zimepostiwa sasa hivi tu. Zinaenda vipi?
Ai, heavy big shout out kwao wale wote ambao wamehakikisha leo Vina Mezani imeondoka.
Hatari.
Safi sana washikaji zetu, asante pia kwa Tony. Mimi naitwa Lesa City. Yes, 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 ilikuwa ni njama, ilikuwa ni nzuri sana.
Yeah.
Big and heavy shout out kwa Brian.
Brian mtumbadi kabisa Brian.
Brian anahakikisha tunaenda mjini vizuri, unatuona vizuri kabisa, neat and clear, na mambo yanakuwa poa sana.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
So endelea kuenjoy. Catherine ndo ambayo inafuata na ngoma hii hapa.
Amos umesema unamsalimia.
Bwana Amos. Hi.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.